Naam, mtazamaji Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya habari ambazo imewafurahisha watu wengi sana, na ni kwamba tunaweza kusema kwamba finally Juma JUX amekuwa baba rasmi. Juma pamoja na mkewe PRISSY wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Maana kulikuwa kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba ni mapacha, lakini haiko hivyo, ni kwamba amepata mtoto mmoja wa kiume, na hii ni habari ambayo siku ya jana usiku imewagusa na kuwafurahisha watu wengi sana, baada ya mama mzazi wa Priscilla, mama mkwe wa JUX ambaye anafahamika kwa jina la Iyabo Jofe Pris, Iyabo Jofe Pris, huyu ni mama mzazi wa Priscilla, yani mama mkwe wa JUX. Amekuwa very excited na kuposti picha wakiwa wako leba, yeye mwanae huyo Priscilla pamoja na mtoto ambaye amezaliwa, alafu akaandika hapa katika hiyo picha akaweka caption hapa, ambayo hiyo caption bwana inasomeka kwamba "Say hello to the latest sexiest grandma in town, my grandson is the cutest", alafu akamtagi pale huyu mtoto anaitwa nani. So mpaka sasa hivi ni kwamba it's official, JUX ana mtoto wa kiume na Priscilla, na mtoto wao anafahamika kwa jina la Rakim Mkambala. Huyo ndo mtoto wa JUX na PRISSY, ambapo mama mkwe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hii posti ya kwanza kabisa ya JUX na PRISSY ya kumtambulisha mtoto wao anaitwa Rakim ni kwamba tayari imefikisha jumla ya likes 363,000 na ikiwa na comment takriban 32,000, ikiwa ina retweets takriban 4250 na watu wameshare mara 4439, na tayari huyu mtoto ameshafunguliwa akaunti yake official kabisa amefunguliwa akaunti official ya Instagram. Umeona bwana eh? Na tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 24 mwezi wa 8, tarehe 24 Agosti mwaka 2025, na ana uraia wa nchi tatu. Bwana, mambo ni mazito. Mtoto ana uraia wa nchi tatu: Canada, Tanzania na Nigeria. So tumepita katika Instagram official Instagram ya mtoto wa JUX na PRISSY ambao anafahamika kwa jina la Rakim Mkambala, na jina lake halisi kabisa anaitwa Prince Rakim Oyamide Mkambala. Hilo ndo jina la mtoto wa JUX, na tayari ukurasa wake wa Instagram una jumla ya followers 131,000, ikiwa hii akaunti imefunguliwa masaa 4 yaliyopita. Masaa 4 yaliyopita akaunti ya Instagram ya mtoto wa JUX na PRISSY ina jumla ya followers 131,000. Umeona bwana jinsi ambavyo watu huyu mtoto alivyokuwa star kipindi tu since day one alivyozaliwa. Umeona bwana, kwa hiyo ni jambo zito sana, lakini pia vile vile page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na habari hii au vipi bwana eh? Kwa mfano hapo kuna peji wameripoti hapo, ameandika kwamba kwa mujibu wa mama PRISSY Iyabo Ojo, msanii Juma JUX na mkewe Priscilla au PRISSY wamebarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza kabisa wa kiume aliyepewa jina la Rakimu Mkambala. Habari hii njema imeongeza furaha kubwa kwa familia ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana tangu harusi yao ya kifahari ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la JP 2025. JUX na PRISSY sasa hivi ni rasmi wameanza ukurasa mpya kabisa katika maisha yao wakiwa kama familia, wakiwa kama wazazi. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo hiyo imefanya watu wengi sana kiukweli wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo pia page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana JUX na mkewe Priscilla wamebarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza eh? Hatua hii inaongeza furaha kubwa katika maisha yao kama tulivyoona katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya habari hizo kusambaa. Lakini pia watu mbalimbali, JUX mwenyewe ameposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika God, alafu akaandika pale, akaweka emoji za kushukuru, yani kama vile anamshukuru Mungu. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba tumeona mama PRISSY ameposti, PRISSY mwenyewe pia ameposti, Juma mwenyewe pia ameposti kama hivyo nilivyokuambia, lakini pia vile vile wadau wengine mbalimbali wamekuja kutoa pongezi.
Pongezi ambazo zimetolewa kiukweli ni nyingi, hususan ukizingatia kwamba hii bwana ni moja kati ya kapo ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia hapa Tanzania, watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa nazo hapa Tanzania kutokana na kwamba ni moja kati ya kapo ambazo zimefanya watu wengi sana wawe very excited nazo. Lakini pia wadau mbalimbali bwana huko mitandaoni, kutokana tu na hizi picha kupostiwa kwa mara ya kwanza, ni kwamba tumeona watu wameshaanza kufananisha mpaka baadhi ya viungo vya huyu mtoto. Sura bado haijaonyeshwa, sura bado haijaonyeshwa, lakini wadau wanakuambia kwamba vidole tu vya huyu mtoto vimefanana kabisa na vidole vya baba yake ambaye ni JUX mwenyewe. Umeona bwana, kwa hiyo wadau hapa wameshaanza kusema kwamba bwana, mtoto kafanana vidole na baba yake, ila nyie acheni Mungu aitwe Mungu. Mtoto wa Juma JUX, mtoto ni JUX mtupu, tazameni vidole vilivyofanana. Mambo hayo. Wabongo, sura ya mtoto haijaonyeshwa, lakini tayari wameshaanza kufananisha vidole na baba yake. Mambo hayo. Lakini still tukicheki comment za wadau mbalimbali waliokuja kutoa pongezi kwa familia hii, kwa mfano huyu hapa Swag Daddy Ray ambaye huyu yeye ni baba, huyu ni rafiki au meneja wa Juma JUX, ameandika hapa Rakim Rakim Rakim, Uncle Ray Ojo anakuita mara tatu, may God protect you always. Huyo ni meneja wa JUX, Raki, huyu anaitwa meneja wa JUX ambaye ni Swag Daddy Ray. Lakini pia kuna Mwana FA hapa, mheshimiwa waziri huyu amekuja ameandika pale Mabruk brother, hongereni sana. Bwana huyo ni msanii rapper, lakini pia vile vile ni naibu waziri wa sanaa hapa Tanzania. Fina amekuja amecomment hapa congratulations. Tukiangalia hapa mtu mwingine celebrity mwingine ambaye amekuja kucomment hapa ni pamoja na Darasa. Darasa ameandika kwamba congratulations man, God is great all the time. Lakini pia vile vile kuna Jinako Warawara, G Warawara Jinako amekuja naye pia ameandika hapa hongera sana Mkambala. Kuna mtu hapa anaitwa DJ Neptune ameandika congratulations to you, home is blessed, yani nyumbani kumebarikiwa. Umeona eh? Kupata mtoto bwana ni kama vile baraka katika familia au katika nyumba kwa ujumla. Hapa nikikusomea comment za Wanigeria kiukweli ni za kumwaga. Wanigeria wametokea hapa kuja kuweka comment zao kuwapongeza, lakini pia emoji za makopa kopa moto na vitu vingine mbalimbali kama hivyo kushow love vimeonekana baada tu ya JUX na Priscilla kushare picha za mtoto wao kwa mara ya kwanza na kutag akaunti yake ya Instagram. So kuna picha nyingi kiukweli hapa, lakini pia vile vile kuna videos ambazo zinamuonyesha Priscilla akiwa anapelekwa leba bwana, na amejifungua nadhani sio Tanzania, amejifungua nje ya nchi, na tumeona hapa mara ya kwanza tu mara tu baada ya Priscilla kujifungua tukaona amesogezewa mtoto wake karibu na yeye kwa mara ya kwanza, very emotional moments. Lakini pia tumemwona bibi wa mtoto ambaye ni huyu bibie mama mzazi wa Priscilla, naye tumemwona akiwa anamwimbia mjukuu wake ule wimbo wa God Design, nadhani utakuwa unafahamu ule wimbo. So ilikuwa ni moment nzuri sana. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje swala hili la JUX kupata nafasi ya kuwa baba? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.